Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Safari inaendelea katika jimbo la Mpanda. Na hapa unavyoniona hapa nipo na Dr. Kiyumbi ambaye pia ni katibu wa Dayosisi ya Tabora. Katibu Dayosisi ya Tabora, pengine nini siri yenu katika dayosisi hii ambapo tunaona ni jambo la kwanza katika kanisa la
Utumishi wa mtumishi Zenzelegwa wa miaka 40 ni utumishi uliotukuka, na unapotuona tumekusanyika hivi tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa aliyoyatenda kupitia huduma ya mtumishi wake.
Na tunaona sasa mambo yako vizuri kabisa. Wakati mwingine kuna dayosisi zimeanza zamani Mwanza, Pwani, Geita, lakini vitu hivi vimekuwa adimu sana. Je, wewe kama katibu sasa una lipi la kusema kwa ajili pia ya dayosisi zingine ama kwa kanisa la AICT?
Kila muumini aliyehudumiwa na mtumishi kama inavyosema katika Waebrania sura ya 13 kwamba tuwaenzi wale ambao wametutumikia. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kuonyesha shukurani zetu kwa Mungu na kuwaunga mkono watumishi ambao wanamtumikia Mungu kwa utumishi wa muda mrefu kama wa mzee Zenzelegwa.
Okay, asante sana. Ni katibu dayosisi ya Tabora, Dr. Kiyumbi. Barikiwa sana mtazamaji wa Busanji TV.
Amina, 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 amazing.